Naam, kwingineko mtazamaji, kizaazaa kilishuhudiwa katika uwanja wa Gusii wakati kinara wa ODM Raila Odinga alipofika kushuhudia mchuano wa timu ya Shabana FC.
Na baadhi ya mashabiki waliondoka uwanjani wakitoa kauli za kumpinga Rais William Ruto.
Naye Rais Ruto alikizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu ametetea makubaliano yake na Odinga kama Stephen Letoo anavyoarifu.
Kinara wa ODM Raila Odinga alikumbana na hamaki ya wenyeji wa Kisii siku moja tu baada ya kutia saini makubaliano yake na Rais William Ruto. Kisii ambayo inakisiwa kuwa ngome ya Odinga, leo ikionyesha kutoridhishwa kwake na makubaliano hayo, kuu wengi wakijiondoa kutoka uwanja wa Gusii na kumwacha Odinga huku wakiimba nyimbo za kupinga utawala wa Rais Ruto. Odinga ambaye alizungumza awali katika kaunti ya Migori alitetea hatua yake na chama cha ODM kufanya mkataba na Rais William Ruto.
Wengine wanasema ni usaliti. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na watu, na wewe wenyewe nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema mara Raila akatuuliza. Mimi niliwaeleza.
Rais Ruto kwa upande wake akiwa kaunti ya Uasin Gishu katika kanisa la AIC amesema kuwa hatua yake ya kuungana na Odinga ni kuhakikisha kuwa taifa limepata amani na maendeleo bila ubaguzi wowote.
It is necessary that we harness the unity of our nation, the talents available, the energies available, the political goodwill available for us to increase the momentum of the development of our country.
Rais akiwasuta viongozi wanaopinga mkataba huo ambao umeorodhesha masuala 10 yanayopaswa kuangaziwa kwa dharura.
I want to encourage us as a nation to think about not what is in it for politicians and leaders, but what is in it for the people of Kenya. Not to think about the interest of a political party or a political side or one region.
Viongozi walioandamana na Ruto akitaka makubaliano ya kisiasa yaendelee na kuwajumuisha viongozi wengine. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.